Tulia wewe, umesikia? Yaani nakuibia kimya kimya yani. Alafu nakuibia unatakiwa utabasamu. Atoa pochi. Oya, achia pochi hiyo. Acha dharau mwanangu, ujue muda unaenda huu hapa huu. Alafu napokuibia unatakiwa utabasamu. Toa pochi chap chap basi. Unapoibiwa unatakiwa unachangamka. Unapoibiwa unatakiwa uchangamka. Eh? Ah, design mimi unaona kama jicho moja, unaona mimi makengeza au sio? Toa simu kwenye kinyonyo hiyo. Toa simu inapata joto kwenye maziwa hiyo. Eh, leta tambo. Oya. Leta tambo hiyo. Wewe unaleta masuala ya miayusho hapo, afu utanijazia inzi maskani hapa. Ushanielewa? Sema nini? Mtoto mwenye nyama nyingi mchuzi kidogo, hizi njia watu hawapitipiti, mshanielewa? Sisi watoto wa kunywa kusoda tushachanganikiwa katika mitaa hii hapa, sawa? Hii sio njia ya kupita pita hii hapa. Mabaharia downtown kitambo ndo tunamiliki njia hii. Hii rodi la kwangu mimi mwenyewe hili hapa. Kitambo tu mzee wangu toka hajadedi mimi ndo namiliki njia hii hapa. Sema nini? Unaibiwa afu unatakiwa unatabasamu kidogo. Hebu tabasamu kidogo. Cheka. Tabasamu. Shenzi, sikiliza. Sema mtoto mwenyewe nyama nyingi mchuzi kidogo, sema unakuta design mimi sema hindi machula kama nyie. Ingekuwa enzi yangu nishakubaka wewe. Sema hata nikikubaka nitapata mauti ya isubu nini? Sema nini, unaitwa nani?
Naitwa Tuma.
Ah, unaitwa Tuma au sio? Kwa umetumwa, sikiliza sasa, kausha kausha, tulia, relax, acha pressure. Mbavu. Sema enzi yangu nishakubaka. Kimya.
Oya sisteri, mbona unazingua? Shida nini mama mtu? Design mimi vitu vyako vyote nishakurudishia. Sasa unatimba hadi magetoni tena, unajua mimi nakuwa na peace of mind nakosa. Shida nini mama?
Bado kuna kitu kimoja umesahau.
Kitu gani unanidai? Mbona kila kitu nimekurudishia? Yaani mimi sijatoa hata shilingi 10 kwenye pochi yako, nimekurudishia kila kitu yani. Hata ile iPhone yako mimi sijaipiga bei. Eh?
Kuna kitu changu
Sema nini wanangu? Unajua Jax amevuta mwanangu, afu nimemuona kwa macho yangu anapigwa pila. Umenielewa babu? Kwa hiyo inatakiwa mwanetu kafa, inatakiwa tumuenzi. Yaani mwezi huu tunaiba mwanangu, tunaiba kishenzi, yani mwanangu hataki wa paradise huko, lazima afeel happy kwamba anaye tunamwakilisha.
Bigi, hiyo hapo babu, sikupingi ba mdogo.
Wakilisha.
Bigi waambie au Bigi asikule poa, asikule poa.
Sema wewe Mzanzibari, kaza sauti mwanangu. Huku bara. Huku bara atakutepenga mwanangu.
Shashambe. Shashambe.
Sema nini unajua Bigi? Huyu mtoto atakuja kumsodofya. Kilinde ba mdogo, kilinde.
Wewe hauwezi. Hii uwezi ama maji ya bahari mdogo wangu. Hii divai mwanangu.
Shashambe, shashambe.
Umenielewa? Hii divai. Kaza mwanangu, uwezi. Utajinyea mimavi pwapwapwa.
Hapo hamna kuzoa dakika hii, tutakuzoesha wenyewe hapo unajua.
Weka mada mezani.
Sema nini wanangu? Unajua hizi issue zetu sometimes zinabuma. Unajua kuna chula mmoja hivi yani simuelewi mwanangu, nilimsangalai nikamtia kiroba mwanangu, alafu mwisho wa siku vitu vyake vyote nimrudishia, lakini udem sio mwanga sio chawa. Yaani design yani anapotea potea ovyo ovyo.
Hawa. Oya, Kigagula.
Eh.
Ngoja nikupe ushauri. Mibange ndo dawa yao.
Wewe nimvutie bangi.
Si mchawi?
Nimvutie bangi. Eh.
Mibange.
Mazingira fulani nasikiaga hata mipanguruwe ile ndendengwa ndisi atinta.
Ah.
Yafaya uhakika mwanangu, chea faya.
Amini mwanangu, ikiwezekana lala nayo.
Bangi bwana. Mchango wa mjini bangi. Bangi Bigi, Bigi bangi.
Sema wewe Mzanzibari kaongea kitu. Sema sikiliza, yule dawa yake ndogo, namvutia bangi za 15,000.
Ah! Bigi 15,000 unazima ba mdogo.
Bigi za 15 umalizi Bigi. Mimi nimekula bangi moja amealisha.
Sasa si mtoto wa Zanzibar na wewe. Mimi navuta za 15,000 silaha.
Ashazoea kula uloje bwa mdogo.
Mimi
Wafikiri uloje yule.
Oya.
15 umalizi.
Oya.
namaliza mwanangu.
Oya Bigi, ninakushauri mlie SK ba mdogo. Oya misumari babu, unamlia SK yule pale mwenyewe. Baridi na barafu. Jaza hiyo hapo.
Au sio? Poa pamoja.
Amini.
Shogangu, mimi naishia hapa. Naomba endelea na safari yako, tutaonana siku nyingine.
Haya, asante udugu wangu.
Alafu nimekumbuka kitu. Hivi shogangu, upo serious unampenda yule kijana?
Yeye nampenda, kwani kuna tatizo?
Hivi umesahau mimi na wewe tupoje? Umesahau kama mimi na wewe ni wachawi? Unawezaje kumpenda yule kijana?
Ndio nishakwambia nampenda, kwani kuna tatizo nikimpenda?
Shogangu wewe, au mikoba yako ndo inakusukuma sukuma nini kumpenda yule kijana? Maana mtu mwenyewe haeleweki, mwizi, jambazi, mtaa mzima anajulikana.
Bibi wewe niache. Kupenda upofu, nampenda hilo. Hebu bwana tuache tuondoke.
Haya shogangu.
Haya poa.
Haya, kila la heri. Poa.
Oya hii, oya, maisha kweli sio kweli unajua. Oya. Sio kweli jamani, oya, sio kweli. Oya, oya, oya. Sister. Mbona sister, nimekuchukulia mazingira yako lakini haya hapa baada ya kukuchukulia tu nashangaa mkono wangu haupo, najua sielewi. Kwa samani bwana sister.
Wewe mimi umenibia wapi? Umenibia saa ngapi? Lini? Mimi hujaniibia.
Niwie radhi sister. Mimi kijana wako najua kama mdogo wako mazingira fulani.
Siku nyingine usirudie.
Ile naomba nirudishie mkono wangu, najua siwezi kufanya mazingira yangu mengine. Da, asante sister, asante sana sister, shukrani sana. Oa.
Haipingwi sister yangu wa kibampani.
Oya lasi, sikiza nikupange mwanangu. Design hapa kodi inakata. Sasa kama kodi inakata, mazingira yenyewe unajua hayaeleweki. Watu wanakaba wakabiki, watu mwanangu hela sasa hivi wanaficha mbali kishenzi. Unajua mtu hela kaeka kwenye pensi, kumbe hela kaeka kwenye bukta afu ndani ya bukta tena. Sasa sikiliza. Kodi mwanangu inakata siku mbili hizi tatu, sawa? Kwa design sasa hivi kuingia usiku kutoka usiku, yani kama nyoka. Sasa kula mindumu yako kichwa kiingie ganzi, usikie wewe ngoja niende maskani nikanywe maji ya moto, sio maji ya baridi afu nilale, ukutane na mshua. Ukutana na mshua mwanangu, mimi kwenye masuala ya kodi na ukataa mimi na mazingira yangu hayako fresh. Na mwenyewe unajua miezi iliyopita nimekaba mimi mwenyewe, yani nimefix mimi mwenyewe. Jax toka alivyoondoka mwanangu mambo hayaendelei, sawa?
Da mwanangu hapo wenyewe usiwaze bali yangu, si unaelewa? Yaani mwenye nalala hadi katika miti.
Nakubali.
Amini mwanangu, jua minazi vidafu nini ule. Mimi nakaa pale afu baridi ya tinta.
Nakubali hizo rasi zako nazifunga kwenye miti zile afu naning'inia.
Hapo hapo shikilia
Wewe si rasi one man one man. Oh yeah, oh yeah.
bokla.
Nakubali kabisa mwanangu wewe, nakubali.
Ya man. Baridi mwanangu hapo nyesha kule.
Wa vipi? Hebu kausha basi babu. Oya, shemeji yako mwanangu, acha kutoa mijicho kama umebanwa na mlango. Shemeji yako huyo hapa, relax. Oya niga tulia vipi babu? Mbona lolosa?
Oa mwanangu, yule manzi ambaye nimekwambia nimemchukulia mazingira yake akanitoesha mkono, ndo huyo hapo.
Oya sikiliza mwanangu, sema acha kunyenyea nyea. Huyu mimi naishi, huyu shemeji yako. Kweli respect masuala ya kumpiga gula gagula kuyayuka kausha. Au sio? Sema nini ushaanza kunyenyea nyea mwanangu toka tuna kikao cha siri. Oya kutatua mwanangu, wewe una hadi kwenye miti. Vipi mama mtu?
Poa mambo.
Karibu. Sema nini? We kwa nini ukija mpaka upitie kwenye pembe? Kwa nini usigonge mlango? Unajua design unakuwa kama unatuyayusha, unatokea tokea. Sometimes nahisi mindumu kumbe naona kitu live bila chenga.
Ah, mai hapa mimi ni kwangu, nakuja muda wote, saa yoyote. Alafu hamna hata mtu wa kunizuia.
Au sio? Ushajimilikisha utawala au sio? Okay, shida nini sasa? Mbona usiku vipi?
Nimekuja unipe kile ulichonipa juzi.
Ah. Kwa hiyo mimi si michezo. Mtoto kautaka au sio? Sema nini, sikiliza. Ngoja kwanza nile ndumu zangu, mimi nikila ndumu ndo nakuwa niko fresh yani. Yani uhakika yani.
Sasa ndo nini? Kwani lazima utumie hizo bangi?
Zile si kama starter kwenye gari.
Ah, mimi sitaki bwana.
Ah, kwa hiyo unataka upime nguvu zangu halisi au sio?
Eh, hivi hivi ndo nakuwa mtamu.
Sema nini uhakika? Yani umeona mimi kwenye show hiki kitambi kinaingia ndani. Fresh tu mwanangu, sasa nataka kupima muziki. Hamna noma dogo, ikashaondoka fresh. White wine.
Tuma, saizi ni saa ngapi uko hapa? Huu ni muda ambao tunatakiwa kujiandaa kwenda Kilingeni. Wenzetu wapo kule wanatusubiri. Hem, fanya haraka tukajiandae tuondoke. Tuma, saizi ni saa ngapi uko hapa? Huu ni muda ambao tunatakiwa kujiandaa kwenda Kilingeni. Wenzetu wapo kule wanatusubiri. Hem, fanya haraka tukajiandae tuondoke.
Sikiliza, mimi leo nimechoka. Siendi, nendeni wenyewe. Sio kila siku tuna kazi ya kupaa tu, kupaa tu. Muda mwingine inabidi tupae kitandani.
Tuma, unamaanisha nini? Uko hapa kung'ang'ania ndoa
Hapa ndo nyumbani kwetu.
Haina shida mama mtu, unajua huku kumepoa fulani hivi, kuna kaupepo fulani hivi amazing, tofauti na kule kwetu Changanyikeni. Yani kule watoto wa kunya kusota, watoto wa 26 muda wote wapo unyama unyama. Hamna noma, mimi nimefurahi kupajua.
Ila nikwambie kitu. Mimi sipendi tabia yako ya kuwa unakaba watu. Sipendi tabia yako ya kukaba. Ukitaka tuelewane mimi na wewe, acha tabia ya kukaba kaba watu ovyo.
Haina shida, haina shida mtoto mzuri. Unajua mimi nimeshatokea ku fall love kwako. Kama nime fall love kwako haina shida. Mimi masuala ya kukabakaba simaindi. Ila sema sometimes bila kukaba unajua tusingeingia katika mahusiano, ila usijali. Fresh tu. Haina noma. Sawa. Mimi nitaacha kila kitu kwa sababu yako. Ushanielewa? Kwa kila kitu mimi nataka kufanya kwa sababu unajua so nani tena wewe? Napiga simu. Samahani kidogo mama mtu, nipokee simu kiswaswadu unajua. Lasi, lasi. Oya lasi vipi mwanangu? Mimi geto nimeacha wazi kwa sababu unajua nilivyokuwa nimetulia na mama mtu nikaacha geto wazi. Nimeacha geto wazi ili kimsingi wewe mwenyewe ufanyaje? Ukija mazingira yako upite upumzike. Wamepita na vitu vyote mwanangu. Oya wananitafuta ujue, wananitafuta ujue, wananitafuta mwanangu. Oya hadi kijiko wameiba. Zalau mwanangu, zalau. Huyo Kimavi, Kimavi, huyo Kimavi. Kimavi namjua yule mtoto mwizi ananibia hadi downtown. Kwa hiyo nyumba anajua tumehama au sio? Sasa unampaje kodi? Sisi tushaibiwa kila kitu, ni chumba cheupe, unampaje kodi yake? Isikutendo kaiba, sijui katoa vitu sometime miausho naye huyo. Hamna kitu. Haya masuala kwa stendi sasa hayo. Poa basi, hamna noma.
Kuna nini tena?
Watoto wa Magomeni wale, watoto wa Magomeni wezi sana yani. Yaani mimi nimesahau kidogo tu mwanangu geto, nimeacha funguo pale, wame saula kila kitu yani. Sema hamna noma, haya mambo madogo. Mimi naondoka naenda kusolve kila kitu. Wale watoto mimi wananijua, watarudisha vitu vangu vote. Haina noma.
Webi. Hivi una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo umekuja unanyata nyata ukajua mama ataniona, si ndivyo? Ulikuwa wapi muda wote huu? Na saa hizi saa ngapi?
Saa 9,
Na shule ndio urudi saa ngapi?
saa 4.
Haya. Kwa kama unajua saa 4 mpaka saa hizi unarudi umechafuka mtoto, yani upo upo tu. Yaani nafikiri mtoto unalala jalalani. Ona ulivyochafuka. Yaani mtoto ueleweki, utukutu wewe. Yaani kila tabia ambayo unazo wewe, matusi wewe, kila kitu, yani huna hata heshima hata kidogo wewe mtoto. Hivi upoje mwanangu wewe lakini?
Alafu we mama, sitaki niseme seme.
Njoo mwanangu basi, njoo mtoto wangu mzuri. Yani jamani tuangaliage hata vya kuhalisisha watoto. Yaani kitoto kidogo kichai kushinda hata mimi mama yake.
Kwanza pole dada, ala kama amekujalia tuna kaujenzi chetu kidogo pale cha ujenzi wa msikiti mdogo pale. Kutokana na mvua zinazoendelea kuna sehemu pame kreki kreki. Watu wamechangia wengi, huyu katoa 10,000, 12,000, katoa 7,000. Sasa nawe kama Allah amekujalia sio mbaya, ukichangia hata 10,000, 7,000, 5,000, nitakuandika jina lako nani, hebu mchangie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hivi we ni shehe?
She mpya nipo katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Msikiti mdogo? Yaani kwanza nikikuangalia shehe umevaa laba, nikija juu kanzu haieleweki, kichwani ndo kabisa sikuelewi. Siwe ni mshehe wa, siwe ni shehe wa aina gani? Sijawahi kuona shehe kama wewe. Maana mimi nimezoea mashehe wote wanavaa sendo pamoja na kanzu, lakini sijawahi kuona shehe anavaa kanzu pamoja na laba, nywele hazieleweki, si zimechanwa, ni sizielewi nywele zimekaa kichabaga shabaga. Shehe gani wewe?
Unajua Allah anawatumia watu wote kwa ajili ya kuendeleza dini. Sasa usichanganyikiwe na mavazi. Sura sio roho. Angalia roho yangu kwa ajili ya kumtumikia Allah. Changia tu dada shilingi 5,000.
Unanishangaza kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea kwenye familia ya Kiislamu, msione tu na haya mavazi. Ni hivi tu karibuni nimebadilika, yani nakushangaa unavyoniambia kama wewe ni shehe afu umevaa kanzu na laba. Kwa hiyo usinichukulie poa, ukahisi labda mimi sio Muislamu, mimi ni Muislamu pure. Mashehe nawajua.
Oya hizo sikiliza. Sasa sikiliza. Usitumie nguvu. Oya mimi ndio watoto wa kunya kusota. Hakuna cha shehe wala nini. Hapa ingekuwa umeambiwa masuala ya kigodoro au chura vibao kata ungetoa hata 50,000. Toa hela hiyo.
Mimi sina hela kukupa.
Changia msikiti, changia msikiti. Sasa hivi toa hela hiyo.
Mimi sina hela.
Toa hela.
Kaka, mbona hivyo mimi sina hela kaka.
Kwenye pochi, oya, pochi una pochi. Toa hela kwenye simu na kama simu. Toa hela.
Basi nishie mkono nikupe.
Na ukikimbia na kupiga bonge la tama. Toa. Oya we, toa hela.
Sawa.
Oya hizo leta hela hizo hapo. Si hiyo hapo. Wewe toa hela na kuandika jina. Jina na kuandika.
Sasa ungepata hela ungesema tu.
Tulia na kuandika na jina.
Jina la nini unaniandika?
Taja jina lako. Usijali na kuandika na jina. Jina lako nani? Uona ndio masuala ya kuchangia msikiti hapa afu unaita hao ndio dawa yao. Sasa nipata 5,000 hapa. 5,000 inagawanyika hapa.
Dada samani, mimi nimetokea kukupenda kweli.
We kaka, unajitambua? Unajielewa kweli we kaka? Usinivuruge kichwa na wewe mara mbili mara mbili. Hapa wenyewe nishavurugwa, nishatoka kwa nishaibua na mtu hapa, yani hata sijielewi hapa nipo hata nifanye nini. Alafu nafika hapa anza kunivuruga eti unanipenda, unanipenda, unanipenda nini? Unanijua? Unanijua na kuuliza? Kaka we vipi? Hauna akili timamu eh? Na wewe hujielewi we kaka.
Shoga, hata kama kujenga sio kwa milima hii. Usipoangalia utakuja kuwa na vigimbi kama watu wa mkoani.
Yaani shoga yangu wewe mpumbavu kweli. Yaani usichoelewa yani ni hivi. Umeona huku pembezoni ya mji, yaani huku ndo kuzuri kujenga. Hasa kwa kazi zangu mimi na wewe hizi. Yaani usiku mzima hatukipaa ukifanyaje? Kumetulia safi na kuna njia panda kila sehemu za kufanya mambo yako. Lakini sio kwenu kule Uswahilini kule. Yaani ukitaka tu kuvunja nazi, mtu katokea anachukua nazi anaenda kuungia mboga. Kwa hiyo sasa afadhali ya huku kwetu. Huku kwetu safi kabisa.
Tuma, Zamani tulikuwa tunajua wachawi ni wazee peke yake, lakini sasa hivi vijana, mabinti wadogo ni wachawi. Unajua, kipindi naingia kwenye uchawi nilikuwa najua mimi ndo mchawi mdogo kuliko wote, lakini kumbe kuna vichawi mpaka vitoto vidogo.
Kwa hiyo unamaanisha mwanangu, si ndio?
Hapana, mimi nilikuwa nasemea tu.
Haya basi tuondoke.
Tuondoke.
Uchawi sio kitu cha kuchezea na cha mchezo mchezo. Inategemea na nyota yako na jinsi ulivyo. Alafu wewe pamoja na wewe mnajua kabisa saa 9 usiku lazima tukutane, lakini mnaendekeza pombe na anasa na starehe. Sasa onyo, hicho kiza tulichowaweka tutakuja kuwatoa, na tukishawatoa maadui zenu lazima watawaandama.
Hey, ndio hivyo shoga yangu. Sasa hapo wewe cha kufanya kupulisha hao majina yote. Umenielewa? Ukisha kupulisha hao mambo yote ndo yanaenda safi. Tumeelewana? Ehe, hivyo hivyo, safi kabisa. Yaani muda mwingine inabidi mtu mwili upe raha, mwili upe utamu. Si umeona kama mwenzako unadaiwa na madeni kibao, lakini nanenepa na nawili kama mnavyoniona. Dabo tu majina shoga yangu, haina namna. Ehe, hivyo hivyo. Yaani mimi na wewe ninachokupendea mimi na wewe, yani kuhusu hela mimi na wewe damu damu kipenzi. Ehe. Subiri kwanza nitakupigia mami.
Yaani Tuma leo nimekuja hapa, yaani leo sisikii la mwazini wala mnadi swala. Yaani hapa nachotaka nataka hela yangu. Sio kila siku kiguna njia nikifika hapa nataka hela yangu na naambia hapa na pale naondoka, lakini leo sikuelewi. Sikuelewi kabisa, nachotaka hela yangu mimi naondoke zangu.
Shoga yangu na wewe, mbona mimi nitakupa hiyo hela ni ndogo tu. Yaani mimi nishindwe kulipa laki kweli unavyoniona hivi, nashindwa kulipa hiyo laki shoga yangu na wewe. Nitakupa mwaya, wewe nenda tu. Nenda tu udogo wangu, umesikia? Wewe nenda afu nitakupa.
Yaani Tuma umeshaanza na maneno yako. Kila siku maneno yako ndo hayo hayo. Ni yani nishakuzoea. Leo nimekuja hapa sitaki kusikia chochote, nachotaka hela yangu naondoke. Basi.
Kwani shoga yangu, ndugu wangu, kipenzi changu, roho yangu. Kwani wasiwasi na mimi? Una shida mimi unavyoniona hivi kweli mimi kukosa laki ya kukulipa shoga yangu mimi na wewe? Ah, nitakupa mwaya, wewe nenda tu rafiki yangu.
Sasa leo nasemaje? Leo siku ya mwisho. Yaani siku nyingine ukiona tu nimefika hapa, yaani naomba tu mapema uje na hela yako hapa mapema unipe kabla sijaongea chochote. Hapo nimemaliza na Yesu mwenyewe.
Yaani unanidai mimi. Yaani ukija hapa kwangu, yaani hata kama unanidai milioni 10. Yaani kisikia tu unakuja mimi. Ukija hapa mwenyewe unakuja upo juu ka kifuu. Unarudi umepoa nywi, mpole. Mimi ndio Tuma, mwingine foto. Hey. Unakuja kama moshi. Unatoka kama maji yaliyomwagika chini.
Oya wedemu. Kwa ulijua hatuwezi kukutana au sio? Ulijua hatuwezi kuonana? Kwa hiyo umevaa mawani unaona kama unijui, yani unaona namna gani vipi? Sikiza nikwambie, acha dharau. Hizo hapo dharau. Yaani umechukua 5,000 yangu, umeingia magetoni, mimi nimekula bange zangu nimezima muondoka na hela. Naomba hela yangu.
Wewe kaka una akili timamu? Unajitambua kweli wewe? Eti umekutana na mimi ghetto. Mimi nakujua wewe.
Ah. Oya wedemu. Mimi changu changu chako changu, acha dharau, umesikia? Acha dharau. Mimi ndo Batazari namba 400, mimi zaidi ya PDD. Ushanielewa eh? Kwa hiyo unaita dharau. Oya 5000 kubwa ujue. Oh, unajua linawaka 5000 kubwa ujue. Naomba 5000 hiyo hapo.
Wewe kaka mimi sikujui.
Unijui? Wewe si nyamshimo wewe?
Wewe kaka mimi nahisi umenifananisha. Wewe unajitambua wewe?
Nimekufananisha na nani? Oya wewe, naomba 5000 yangu, usifanye kama unijui, umesikia? Leta 5000 hiyo. Wewe umekuja magetoni unasema unijui, naomba 5000 hiyo hapo.
Wewe kaka mimi sikujui, utakuwa umenifananisha.
Yaani mimi nikufananishe mimi mtaani watoto wote nawajua, watoto wa kunya kusota nawajua hapa. Watoto chache. Leta simu hiyo hapo, tufidie hela.
Wewe kaka naomba simu yangu, naomba simu yangu, naomba simu yangu.
Wewe, oya wewe, oya wewe, oya wewe, wedem, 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 wedem. Nitakunyonya mate sasa hivi. Wewe, wewe, wewe.
Sister vipi? Wapi?
Kaka wewe acha tu, nimetoka zangu huko kudaidai madeni, hela zenyewe sijapewa. Nafika hapo njiani nashangaa namkuta yule bigi yule muuni anokaga pale maskani, anavutavuta mibangi yake. Eti ananiambia anadai mimi 5000 kachukua simu. Hapa kanipiga, acha nikapumzike tu, mwili wote unauma.
Kakupiga? Oh, mimi sikubali kesi rahisi dadangu apigwe aisee. Tuondoke.
Bwana kaka achana naye hela yenyewe.
Piga bei zaidi 5000 2000. Sasa
Kaka tena simu yenyewe hiyo hapo hata hajaiuza.
Oya blaza, kiroho safi. Tuachie simu.
Oya wewe dogo. Umetumwa au? Umesikia? Mdogo wangu acha dharau. Nitakupakata hadharani. Mimi ndo Batazari namba 400. Unasemaje? Unajua ugomvi unaendana na kilo. Wewe nikikuachia ndonga hii hapa utaweza kuvumilia? Utaweza kustahimili ndonga hii hapa hii? Wewe dogo choko nini wewe? Kwa hiyo unasemaje? Njoo chukue simu hii hapa kama unajua, njoo chukue simu. Mimi sitaki dharau dharau. Wewe chula vipi? Umemisi mipakato nini? Umemisi michezo au sio? Eh? So mwana, huyu mtoto so mwana. Nakupa vichenji ni wewe, nakupa vichenji afu mcho choko nini wewe? Njoo mwanangu kama unataka.
unaweza kupigana na mimi wewe? Wewe mafuta nini wewe? Bavu wewe. Yande wewe. Nyamshimo mkubwa wewe.
Sema nini dada? Tuachane nayo. Tuondoke, mimi nitakununulia nyingine simu.
Cheki chula ile. Sawa na mimi nunda mwanangu. Demu mwenyewe simjui wala simjui wala nini mwanangu, nimemuotea tu kudadeki. Lete simu na kudai wewe. Ya bila kuwadai hawa chula, lete hela hiyo na kudai. Mimi haunidai. Mabao. Nyamshimo wewe. Sasa mtoto ana nyama nyingi kishenzi yule pale. Hii kinaenda kukipiga bei 2000 tu ya bange.
Unajua nini mshangazi? Mimi nimetokea kukublivu kinoma yani. Yaani ile ile mbaya. Sema nini? Mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Unajua nini? Mimi napendaga mashangazi. Napenda niwekwe ndani, nile, nikimaliza kula nikule wewe. Unaonaje hapo? Yaani nitakufikisha kileleni, bwanako utamsahau. Kwa mapenzi nitakayokupa, yote yote nitajimaliza kwako.
Hivyo kitoto unajielewa kweli wewe? Wewe kitoto mimi sina kuzaa kuna kimbia kabisa mimi au? Yaani umetoka huko mbio mbio tu eti ngo. Na aliyekwambia mishanga zinaelewa vitoto nani? Ndio mnapokaa mnajidanganya huko mtaani, si ndio? Kiangalie kwanza. Kitoto cha 2000 fyako fyako kupenda penda watu wazima tu. Muone kwanza.
Hii Dada vipi huyu? Unajua mimi nafagiliaga watu kama nyinyi. Mabonge kama nini eh?
Unasemaje?
Punguza dharau mbwa wewe. Na siku nyingine ukiniona, unione kama ukoma, utakuja kufa mpumbavu kabisa wewe. Mganga hajitibu, mchawi hajirogi. Nakupa maji haya, kakae naye siku 7, afu uyaoge. Matatizo yako yote yatakwisha. Nimesimama hapa kama tabibu, sio kama bibi yako.
Sawa bibi, nimekuelewa. Ila bibi, naomba kuuliza, maana nimechoka. Je, nikichukua haya maji yatanisaidia kweli?
Yatakusaidia, nimeshakuhakikishia. Kayaweke sehemu asiyoiona mtu. Umenielewa hapo?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Haya, chukua.
No my pesa. Why? मेरा पैसा किधर है? हैं? मैंने पैसे दिया था कल। Tomorrow no money. Why? पैसा.
Jamani, nimeshasema nitakuletea baba. Nitaleta tu hayo marejesho yenu.
Pesa. Later. Why?
Nitaleta marejesho.
No money. Come here, chica. Why? Problem.
Nitaleta baba, hata usiwaze.
No money. Up chica. Why problem?
Nitawaletea marejesho yenu.
Me athanu no. Eh? 2000 no. Why problem? 10,000? Yeah, मैं अच्छी का why problem money? 5 days problem.
Haki ya Mungu leo lugha gongana.
You Swahili, why? You Swahili language, hey, Hindi, Indian.
Shida sikuelewi, subiri na mimi niongee sasa.
You Swahili, why? Language, you Swahili.
Hata kama unanidai ndo unaongea vitu ambavyo hata sivielewi.
I don't know Swahili, why? You money, why come?
Baba nitaleta.
Why later? Why?
Sina hapa na matatizo.
Matatizo, why money returns? Why?
Nitaleta marejesho yenu.
Tomorrow? No more.
Yes.
You tomorrow, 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 why? You matatizo, you daily, daily, tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Tomorrow nitaleta. Sasa naona wewe mimi na wewe hatuelewani. Ngoja sasa niongee na mimi lugha ya kwetu. Maana wewe umekazana sijui na nini sikuelewi. Nditike denaka. Hata ndio upela mapesa kao.
Waunga, matatizo. I why mera
So matatizo ndi upela mapesa kao sio awipulia au.
I serious. Okay, 10 days of why money? Eh? Ali bhai money, money 10,000 rupees. Eh? I'm coming. No, balance, balance, no. Why problem matatizo you?
Jamani, ubesi wai uelewa ama si ambapo tusikipulika unofwa.
Why? Why?
Nditike hata ndio uleta mapesa kao.
No, no, you money. I
Marejesho nitaleta kwa heli. Kama unielewi utajijua mwenyewe.
you matatizo, you you problem.
Uniache mimi.
No, no. Why? मेरा पैसा किधर है?
Umesikia mjukuu wangu? Umesikia? Lazima shuleni wenzio uwashike kichwani wote, darasa zima. Umenisikia mjukuu wangu? Alafu siku ya mtihani tunakunyoa kipara, tunakuandaa wewe uje kuwa mchawi mkubwa. Umesikia mjukuu wangu? Haya, nenda nyumbani kamsalimia mama yako Kibonge. Nenda nyumbani mjukuu wangu. Haya, nenda.